Okenya. We begin with the biggest game in Kenyan football, the Mashemeji Derby. It will be happening on the 2nd of June in Homa Bay County, and AFC Leopards want to spoil the party for Gor Mahia. They're saying they're out to get maximum points.
Tunajua mechi hii ni muhimu sana kwetu, wachezaji na pia mafans. Ukiangalia Gor Mahia pia ni timu nzuri, wako wanashindania ligi ubingwa, lakini sisi kama AFC Leopards tumejiprepare na tunatumai kwamba tutapatiana kadri na uwezo wetu na tutashinda mechi. Na pia najua tukienda huko tumejiprepare na tunajua tuna expect conditions zingine tofauti. So kazi yetu ni kufocus na kuadapt quickly kwa hiyo conditions zenye ziko huko Homa Bay, na unajua uwanja ni the same kwetu na Gor Mahia ni the same, so at the end of the day ni kenye tutapatiana kwa kiwanja ndio itatupatia matokeo.
We at the moment have nothing to lose, eh? But at least we have the bragging rights. We have to make our fans happy. Unaweza sema si mara ya kwanza derby kuwa nje ya Kenya, ya Nairobi, ishawahi fanyika, lakini ni hapo kitambo awali. Lakini sasa hizi vile kumekuwa watu wamekuwa na ile uzoefu wa derby kufanyikia Nairobi, inakuwa sasa inaenda nje ya Nairobi. Lakini inaenda pali penye watu wana feel mafano FC wana feel it's a hostile place. Hiyo mwanzo lazima tukubaliane naye kwa sababu wanapeleka timu kwao nyumbani, wanapeleka timu kwenye mafans wenye wajazoea pengine kuwa na derby. Derby unajua wamezoea na watu wa Nairobi wenyewe wamezoea na vilau au ishi Nairobi vilau ni mandugu wametoka hapa na pale, lakini sasa unaenda kupeleka derby pale penye mtu maybe ajui sheria, mtu maybe ajui vile derby ni, ajui maybe mpira ni urafiki, anachukulia mpira ni uadui. So hiyo ndio kitu kwanza Gor Mahia tunasema uangalie security ya watu, lazima pia kuwe up to date.
Gor Mahia, on the other hand, are leaving nothing to chance. They seek a